Hii ni Serengeti TV na serengettv.com. Jina langu ni Susan Maro. Jana siku ya Ijumaa tarehe 15 Oktoba yalifanyika mahafali ya 33 ya kidato cha 4 katika shule ya sekondari Ngoreme. Mgeni rasmi kwenye mahafali hayo alikuwa ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti ambaye pia ni diwani wa kata ya Busawe, Mheshimiwa Ayoub Makuruma. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti alipata nafasi ya kuhutubia katika mahafali hayo na kuwasihi sana wananchi kuwa mstari wa mbele katika shughuli za kimaendeleo.
Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa wa shule ya sekondari ya Ngoreme, Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi ya shule ya sekondari ya Ngoreme, Waheshimiwa madiwani wa halmashauri yetu ya wilaya Serengeti, watumishi wa shule hii kwa maana ya Ngoreme Sekondari, ndugu zangu wageni waalikwa ambao umefika hapa, ikiwa ni pamoja na wadau, ndugu yangu Nyaisa, lakini vijana wangu sana wahitimu wa kidato cha 4 2021, ndugu zangu sana viongozi mbalimbali ambao wamefika hapa wa chama na serikali, lakini wananchi wote ambao wamefika hapa, wengine wakiwa ni wenyeji wa eneo hili, lakini kuna wengine ambao wametoka katika maeneo ambayo ni ya mbali. Ndugu zangu, watu ni wengi ambao wamefika hapa, lakini niseme kwa ujumla ya kwamba ninatambua sana uwepo wenu na ninawasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Asante sana. Nafikiri tutakuwa vizuri. Ndugu zangu, awali ya yote nilikuwa napenda kuchukua nafasi hii kuweza kumshukuru sana Mungu wa mbinguni kuweza kutupatia kibali sote ambao tupo hapa, mimi pamoja na msafara wangu, lakini ninyi ambao tumewakuteni hapa mkiwa salama. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kimsingi ni diwani wa kata ya Busawe, lakini pia ni mwenyekiti wa halmashauri yetu ya wilaya ya Serengeti. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda kuchukua nafasi hii kwanza kuwashukuru sana wote ambao wamefika hapa, kwamba awali ya yote nichukue nafasi hii kuwashukuru wanajumuiya ya sekondari hii kwa kufanikisha sherehe hii ya vijana wetu, sherehe ambayo ni kubwa na imevuta wengi sana na mimi nikiwemo. Pia nimefurahi sana kuona kuwa kweli shule yetu inakubalika kiasi cha kutosha. Ukiona watu wanaacha kazi zao na kilimo na ufugaji na kuja kujumuika pamoja na kuwapongeza wahitimu wetu, hiki ni kitendo cha kujivunia, ni dhahiri upendo umezunguka. Shukrani zangu za dhati nazitoa kwa uongozi wa shule hii kwa kunipa heshima kubwa ya kuwa mgeni rasmi. Mimi nilipopata mwaliko wa sherehe hii nilifurahi sana, lakini pia nilifungua kadi na kukuta nilitaka kuwa mgeni rasmi. Nilishtuka kwa furaha na mshangao, lakini pia nilifurahi. Niliwaza ni kwa namna gani mimi nikiwa mgeni rasmi, na baada ya kufikiria kwa umakini, mwisho nikasema heshima niliyopewa ni kubwa, haina kifani na haina kipimo. Ni kati ya siku chache sana maishani mwangu nilizowahi kuwa nazo. Waheshimiwa mabibi na mabwana, nitakuwa mwizi wa fadhila kama sitapeleka shukrani zangu za pekee kwa mwalimu mkuu. Sasa naamini wewe ni kiongozi imara, shupavu na mwenye hekima ambaye ni mfano wa kuigwa. Naamini mpangilio ya sherehe na maendeleo ya shule na bidii ambazo wanafunzi wako wameonyesha inatosha kuonyesha wewe ni mtu wa namna gani. Kuna msemo unaosema kwamba tell me your friend, I will tell you your character.
Msemo huu ni dhahiri kuwa kwa tabia, jitihada, usafi na utulivu mlionao wanafunzi unatoa taswira kuwa wewe ni mtu wa namna gani. Najivunia kuwa na rafiki kama wewe maishani mwangu, maana hata mimi nitaendelea kujifunza mengi kutoka kwako, sio tu wakati huu wa sherehe, lakini hata baada ya sherehe hii. Mabibi na mabwana, wakati naongea na mwalimu mkuu faragani, niliambiwa kuwa hakuna mwalimu mkuu bila walimu. Pia hakuna walimu bila wanafunzi na hakuna wanafunzi bila wazazi. Pia hakuna hawa wote niliowataja bila wafanyakazi wa shule. Pia mwalimu mkuu aliendelea kusisitiza kuwa katika shule hii mnafanya kazi zote kwa teamwork, kwa maana ya pamoja. Nyote mnashirikiana kwa kiwango kikubwa sana. Umoja huo uendelee, nami nitaendelea kuwashukuru kwa ujumla na upekee nyote walimu wangu wapendwa, wanafunzi wangu wapendwa na wafanyakazi wangu wapendwa, hongereni sana. Salamu zangu za pekee ninazituma kwa vinara wa shule hii. Kama ingekuwa ni serikali ya nchi, basi ingeitwa rais na baraza lake la mawaziri, na kama ingekuwa ni mkoa, basi tungeita mkuu wa mkoa na safu yake ya wakuu wa wilaya, na kama tungekuwa tunalinganisha na mahakama, ni jaji mkuu na majaji wake. Na hii si nyingine bali ni bodi ya shule ikiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya shule. Hongera sana. Hongera sana. Hongera sana. Ndugu zangu, bodi ya shule ina madaraka makubwa. Ikitumia madaraka hayo vibaya, basi shule itaharibika. Imepewa uwezo mkubwa wa kuhakikisha kuwa shule inakaa imara. Hongereni sana sana. Kweli madaraka yenu ni dhahiri yanatumika vizuri. Ndugu zangu, niliona kwamba maneno hayo niyasome ili kusudi asinipotee, kwa sababu nimeona kwa kweli mambo ambayo yamefanyika hapa ni mambo mazuri, na hata tulipofika mwalimu mkuu wa shule nilimwambia, nilianza kumpa hongera mapema kwa namna ambavyo mmefanya maandalizi vizuri. Ndugu zangu, nilikuwa napenda kuchukua nafasi hii kwanza kuwashukuru sana wahitimu kwamba kwa kweli mlikotoka ni mbali, na naamini ya kwamba mnakokwenda sasa ni karibu. Cha msingi sasa mtakachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba mnaongeza bidii ili muweze kwenda kula ambako mnatakiwa kwenda. Nasema kwamba mlipotoka ni mbali kwa sababu wakati mkisoma huko mlikuwa bado mko kwenye level ambayo ni ya utoto sana, pengine ilikuwa ni rahisi kuweza kuingiliwa na majaribu pamoja na vikwazo mbalimbali, lakini kwa sasa kwa level mliokuwa nayo hatutegemei tena kwamba mwingie huko. Kwa hiyo nawasihi sana ya kwamba muweze kukaza buti ili msonge mbele. Hiyo ambayo mmepata ni elimu ambayo ya kuwawezesha nyie kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo msije mkalizike na mafanikio machache ambayo mmeyapata. Ni makubwa lakini ni machache. Mnahitaji kuongeza bidii sana. Lakini vile vile nimeshukuru kuona ya kwamba wanafunzi kwenye shule hii, especially wasichana, nimeona kwamba wamefaulu wengi. Nimeona kama 51 ambao wamehitimu. Kwa hiyo nilienda kwenye shule nyingine nikaona kama walimu watatu, wanafunzi watatu hivi. Sasa wasichana, na wakasema matatizo ambayo yalikuwa ni rukuki. Kwa hiyo hapa mmejitahidi, pamoja na kwamba changamoto zimeonekana kuwa ni nyingi, lakini naomba idadi ya wanafunzi wa kike iende sambamba na wanafunzi ambao ni wa kiume. Ndugu zangu, niwashukuru kwa ajili ya vikundi ambavyo mmekwisha kuimba. Hakika hii ziko jumbe ambazo zimetolewa mle, na mimi hizo jumbe nimezichukua zote, na niseme ya kwamba tuko pamoja na ninyi. Lakini pia ziko risala ambazo zimesomwa. Zile risala vile vile zimebeba jumbe mbalimbali ambazo nimeziona, kwa sababu tulianza kwanza na risala ya wanafunzi ambayo katika risala yao yako mambo mengi ambayo wameyasema kwamba wana changamoto kadha wa kadha. Kwa uchache naweza kutamka ya kwamba tuliona kwamba walikuwa na uhaba, wamesema, na wa madarasa, lakini vile vile wana uhaba wa vitabu, lakini vile vile wana uhaba wa maji, na hili ni tatizo kubwa. Na nataka niwahakikishieni kwamba katika risala hii ya wanafunzi nasema ya kwamba yote haya nimeyachukua. Yote haya nimeyachukua. Na leo kama isingekuwa kwamba tuna ugeni mkubwa sana katika halmashauri yetu, nafikiri kwamba ningekuja na timu kubwa sana. Nilitegemea kuja na watu wa maji, Nitegemea kuja na watu wa elimu wakiwa wamekamilika, lakini nitegemea vile vile kuja na watu wa idara mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila ambalo tunafikiri kwamba ni kero basi waweze kutupa majibu hapa hapa. Lakini ni bahati mbaya au niseme ni bahati nzuri ya kwamba leo tumekuwa na ugeni mkubwa, tumekuwa na mawaziri sio chini ya 7, na ndio maana hata wakati nakuja hapa nafikiri kwamba tumefanya kuchelewa sana kwa sababu tulikuwa tunasubiri kwanza ujio wao. Kwa hiyo isingekuwa hivyo basi nafikiri kwamba tungekuwa na timu kubwa sana ya watu kwa ajili ya kuja kushughulika na mambo mbalimbali. Lakini kutokana na hiyo dharura iliyokuwa imetokea basi ikawa imeleta namna hiyo. Lakini niseme ya kwamba mambo yote haya na changamoto hizi, wanafunzi, napenda kuhakikisheni kwamba nimezichukua. Tutaona ya kwamba hata kama sio kwamba tutazishughulikia zote kwa siku moja, lakini tutaanza changamoto moja baada ya nyingine. Kwa sababu kama mnavyoelewa ni kwamba halmashauri yetu kuanzia hiyo mwaka 2021 katika hiyo bajeti tumekuwa na shida kubwa, kwa sababu tuliingia katika kipindi ambacho corona ilikuwa imetamalaki sehemu zote. Na kama jinsi mnavyofahamu ni kwamba halmashauri yetu ilikuwa kwa asilimia kama 80 mapato yalikuwa yanategemewa kutoka huko kutokana na utalii. Kwa hiyo tukawa tumepata pigo kubwa sana. Ukiangalia takwimu hata zimeonyesha kwamba halmashauri yetu sasa imekuwa ni ya pili kutoka mwisho katika makusanyo, kwa maana ya kufikia lengo imepata asilimia 51 peke yake. Wale ambao mnafuatilia nafikiri mmeona. Kwa hiyo ndio maana nikasema changamoto hizi tutakwenda moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, lakini naahidi ya kwamba nitazichukua. Lakini pia nimeona risala ya mkuu wa shule ambaye vile vile ameeleza changamoto ambazo ziko hapa, lakini vile vile ameonyesha namna gani ambavyo ufaulu umeendelea kuwepo, umeendelea kuona panda. Lakini chukua nafasi hii, ndio maana nimemshukuru sana mkuu wa shule kwamba tangu amekuja amechukua hatua za haraka, kwa sababu tumeona kwamba katika miaka kama mitatu iliyopita huko kabla yake, kwa maana kabla ya 2020 tumeona kwamba kulikuwa na maporomoko kwamba wani haikuonekana. Tumeona kulikuwa na sufuri sufuri mfululizo kama miaka mitatu. Lakini katika kipindi kifupi ambacho amekuja kwa hatua za haraka ambazo amezichukua, tumeona ya kwamba tayari kumeanza kuwa na ile tunasema tumaini, a gleam of hope. Kwa hiyo kuna kitu kwamba kinakuja kwamba huko mbele. Kwa hiyo niombe sana kwamba mwalimu mkuu wa shule pamoja na timu yako, niseme ya kwamba mimi binafsi pamoja na timu yangu kwa maana ya halmashauri tuko pamoja na wewe, lakini vile vile niwaombe wananchi ya kwamba tumsaidie sana mkuu wa shule ili aweze kututoa hapa tulipo twende mahali pengine. Unajua ni jambo la kushangaza sana. Umesikia historia inasema kwamba shule hii imeanzishwa mwaka 1986. Sasa ukiangalia sasa hivi mpaka tunaongea zaidi ya miaka 30 imekwisha kupita. Ndio maana hapa tuna mahafali ya 33 kwa maana ya mwaka wa 33. Sasa ndugu zangu, nataka niliseme hili lakini msinielewe vibaya, ya kwamba unajua huwezi ukapata maendeleo kama hujataka kupata maendeleo. Kwamba huwezi ukapata maendeleo kama hujataka kupata maendeleo. Nataka niwaambie kitu kimoja. Nimesikia hapa ndugu yangu sana Godfrey amesema ya kwamba, nafikiri mmenote vizuri, amesema kwamba kama utasubiri serikali kwamba ndio hiji kufanyie kila kitu utachelewa sana. Na mimi nataka niongeze hiyo ya kwamba ndugu zangu wana Kenyamonta kama kata na wana Iramba, Nyagasese, kijiji Nyagasese, Nyagasese kama kijiji, endapo kama tutaendelea kusubiri kwamba serikali kwamba ndio ije tufanyie, tutachelewa sana. Watoto wetu wataendelea kuwa wanakatishwa masomo kwa sababu ya mimba. Watoto wetu wataendelea kufanya vibaya kwa sababu ya uhaba mabweni. Hatutafanya chochote kile. Lazima tufanye kazi, tujitahidi kwa ajili ya maendeleo yetu, na ndipo serikali inaweza ikatoka. Nimemsikia pale mheshimiwa amesema, Mheshimiwa viti maalum amesema vizuri kwamba mwenyekiti yuko hapa, lakini bahati nzuri anajua ya kwamba mimi siwezi kuwa mwenyekiti bila wao. Na unafahamu ya kwamba mpangilio wa fedha katika halmashauri yetu kwamba migao inakwenda namna gani katika mapato ya ndani. Moja ya vigezo ambavyo vinatumika, nataka niseme, ni pamoja na kuona ya kwamba katika mahali fulani ambapo fedha zinapelekwa kwamba kitu gani wamefanya.
Kama kwa mfano una maboma au kuna hata msingi, wanakuja wanatopa. Kama kwa wanakuja wanamalizia. Na pesa za serikali kwa sasa hivi mostly ndivyo zinavyokwenda. Pesa za kuanzisha mradi kuanzia chini mpaka juu zimekuwa ni chache sana. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana, kwa sababu ukiangalia kwa mfano wanakata ya Kenyamoto, nilikuwa najiuliza, ndio maana nikasema mnisamehe kama nitakuwa nimewakwaza. Inakuwaje kwa mfano miaka 33 hii shule imekuwa ni kongwe kabisa, imeshindwa hata kufika high school. Nilikuwa nazungumza na mtu wa elimu hapa na akaniambia kwamba moja ya vitu ambavyo vinakwamisha, na ni kweli, kwa sababu pale kwenye ofisi yangu naona kwamba ni miundombinu haijakamilika, lakini otherwise tayari hii ingekuwa ni high school. Ziko high school ambazo za nyuma sana tayari zimekwisha kuwa high school, lakini hii ya kwetu bado haijawa. Ni kwa sababu hatujataka kwamba iwe high school. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi ambao mmefika hapa, lazima tukubali ya kwamba tujitoe kwa ajili ya maendeleo yetu. Mwaka hiyo 86 hiyo, nakumbuka kwamba kabla ya hapo, kama wale wazee wetu wasingechukua hatua za kuuza ng'ombe zao kipindi hicho kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata sekondari hii ikajengwa Ngoreme, maana yake ni kwamba tusingekuwa na watu kama wakina Goji, tusingekuwa na watu wakina mkuu wa shule na wengine na wengine, kwa sababu nakumbuka ya kwamba Ngoreme sekondari, yes, pigeni makofi, kwa sababu nakumbuka kwamba Ngoreme sekondari ilijengwa ikiwa ni shule ya kwanza.
Lakini pia Serengeti TV ilipata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa shule pamoja na wanafunzi wa shule hiyo.
Kwa majina naitwa Daniel Mugaya Mwita, mkuu wa shule ya sekondari Ngoreme. Shule hii ilianza mwaka 1986 ikiwa na wanafunzi 80. Sasa hivi shule hii ina idadi ya wanafunzi 634 na ni ya mahafali ya 33 leo tulikuwa tunafanya baada ya kuwa shule hii wanafunzi wa kwanza wamehitimu mwaka 1989. Tumefanikiwa katika nyanja mbalimbali katika shughuli za uendeshaji wa shule hii, lakini pia pamoja na mafanikio tumejiwekea mikakati mbalimbali ambayo itatusaidia kufanikisha lengo la taaluma na kuinua ufaulu katika shule hii. Mikakati mojawapo ni ile ya wanajamii au wazazi wanachangia wazazi watoto wao chakula cha mchana shuleni. Kwa hiyo watoto wengi walio asilimia kubwa, asilimia kama 85 wanapata chakula shuleni, na pia watumishi wa shule hii wote, walimu na watumishi wasio walimu, wanapata chakula cha shule shuleni. Kwa kupata chakula cha mchana, basi tunapata fursa kubwa ya kuweza kuwasaidia hawa watoto. Na tumefanikiwa, tuna ujenzi wa mabweni ambayo tunataka kuondoa adha ambayo tumeona ni watoto wengi wamepanga mitaani, lakini kuna mabweni matatu yamejengwa japo mawili hayajakamilika. Bweni moja linachukua wanafunzi 52 wasichana, limekamilika, halina vitanda. Lakini mabweni mawili makubwa, kila moja linachukua wanafunzi 80, moja tumelitenga la wavulana, moja la wasichana, hayajakamilika. Na hilo bweni moja limejengwa na vijana waliosoma katika shule hii miaka ya nyuma, tangu shule ilipoanza. Wameunda umoja unaitwa Jumuiya ya Maendeleo Ngoreme, kwa kifupi Jumango. Na bweni hili ndio tunatarajia likamilike hivi karibuni, tuweze kuhamisha watoto kutoka mtaani, hasa wa kiume. Na bweni jingine tulipata pesa kutoka mamlaka ya elimu TEA, na lenyewe tunatarajia tulikamishe ndani ya mwaka huu ili kuweza kuhamisha watoto wote kutoka mtaani kuhamia shuleni. Lakini pamoja na hayo tunayojitahidi kuyafanya, tuna changamoto kadhaa ambazo zinatukabili hapa shuleni, na hasa changamoto za miundombinu. Miundombinu mingi hapa ni hafifu. Shule hii imeanza muda mrefu. Madarasa, nyumba za walimu, jengo la utawala pamoja na ukumbi wa mikutano iliyokuwepo kwa sasa imechakaa sana, na hii ni changamoto kubwa. Kuna ongezeko kubwa la wanafunzi, tuna changamoto ya miundombinu ya madarasa, lakini pia hatuna library. Maabara zetu hazina vifaa muhimu vyote. Tuna madawati tu, meza za kukalia, lakini miundombinu ya gesi, maji na umeme maabara zetu hazina. Kwa hiyo changamoto nyingine ni maji, ukosefu wa maji ya kutosha shuleni. Tuna kisima kirefu ambacho kimechimbwa na kampuni ya Grumeti, ila hakiwezi kuhimili matumizi ya shule kwani jamii ya shule ni kubwa. Tuna maji tunayoyapata ya bomba, mradi wa kijiji cha Nyagasense, lakini gharama yake ya maji ni kubwa kwa sababu ndoo moja tunanunua kwa shilingi 100. Pamoja na kwamba tumeongea na uongozi wa kijiji tunalipa kwa unit, imetupunguzia, tunalipa ndoo moja shilingi 50. Lakini mahitaji ya maji ni mengi katika taasisi hii na miundombinu ni michache. Tuna mafanikio mengi tunafanya michezo, viwanja vyote vya michezo vingi tunavyo. Na sasa tupo tunajenga kiwanja cha basket ambapo tumeanza msingi, tunataka kumimina jamvi ili tuweze kukiweka kiwanja katika standard yake. Sasa kwa mapungufu haya, kwa kuwa Mheshimiwa Rais ameahidi kuleta pesa ya madarasa, tunaamini kwamba jamii ya hapa hasa ODC ikijenga maboma basi madarasa yanaweza yakaongezeka. Lakini miundombinu ya maji, kuna uwezekano wa kisima kirefu tulichonacho kikawekewa mtambo wanaotumia umeme kuweza kuvuta maji kutoka chini, na tujengee tenki kubwa ambalo maji haya yatakuwa yanaenda, tunahifadhi, baadaye tunatumia. Kwa hiyo kilio chetu serikalini ni maji. Maji ndio shida kubwa katika shule hii. Tofauti na maji basi ni miundombinu kama ya ukumbi wa mikutano hatuna. Jengo lililopo la ukumbi wa mikutano kama nilivyosema ni ya zamani na linaelekea kuanguka. Kwa hiyo hatuna ukumbi wa mikutano ambao ni kitu muhimu sana. Hatuna maktaba kwa ajili ya wanafunzi kujisomea. Na maabara zetu serikali kama inaweza ikatuwekea miundombinu hiyo ya gesi, maji na umeme ili tuweze kuzitumia kufundishia. Na pia nyumba za walimu, serikali inaweza ikatupatia msaada wa zile nyumba zinazojengwa 6 in 1. Tukipata nyumba mbili za 6 in 1 tunaweza tukakidhi mahitaji ya nyumba za walimu.
Kwa majina naitwa Margaret Dham, nasoma kidato cha kwanza na ni head girl wa shule ya sekondari Ngoreme. Changamoto zinazotukabili hapa shuleni, moja ni kuhusu kupata mimba kwa wasichana. Cha kwanza wanatoka umbali mrefu. Kingine wanavyokaa magetoni, wengi wanapata vishawishi huko magetoni na pia inapelekea kupata mimba. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali itukamilishie mabweni, alafu pia tuweze kupata vitanda ili wasichana wengi waweze kuingia mabwenini na kuweza kusoma ili kuepukana na mimba. Kingine ni kuhusu maji. Maji hayapo hapa shuleni kwetu. Kwanza wanafunzi wengi wanakosa vipindi kwa kosa la kutokuwepo na maji, wanafata maji umbali mrefu. Tulikuwa tunaomba tu watusogezee mabomba ya maji ili wanafunzi wawe wanawahi madarasani.
Serengeti TV ilipata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti, naye alikuwa na haya ya kusema.
Jina langu naitwa Ayubu Mwita Makuruma, ni diwani wa kata ya Busawe, lakini pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti. Leo kulikuwa na mahafali ya 33 ya sekondari ya Ngoreme ambapo nilikuwa kama mgeni rasmi, na tulikuwa pia na harambee kwamba kulikuwa na wahitimu, lakini pia kulikuwa na harambee ambayo tumefanikisha kupata jumla ya shilingi milioni 13,660,000. Kwa hiyo hii tunaamini kwamba fedha hizi zitaweza kutatua baadhi ya changamoto ikiwa ni pamoja na ununuzi wa vitabu, lakini pia zinaweza kusaidia katika mambo mengine ya kukarabati baadhi ya miundombinu. Lakini hii ni mwanzo tu, lakini iko mikakati mikubwa kwa wananchi wenyewe kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo, lakini pia serikali vile vile kupitia halmashauri yake imejipangia utaratibu kuweza vile vile kuisaidia shule hii ya Ngoreme Sekondari sambamba na shule zingine si za sekondari tu, lakini na zile za misingi kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali. Labda tu kitu ambacho nilichokuwa nataka kusema ni kutoa wito kwa wananchi wote katika halmashauri yetu ya Serengeti, lakini katika nchi nzima, ya kwamba mahali popote duniani Maendeleo yanaletwa na watu wenyewe. Kwa hiyo hii dhana ya kusema kwamba serikali itafanya kila kitu, nafikiri kwamba si sahihi. Kwa hiyo ni vizuri kwamba natoa wito kwa wananchi wote kwamba lazima waelewe ya kwamba swala la maendeleo ni swala la watu wenyewe kujiletea maendeleo, na serikali inachokifanya ni kutop up, kwa maana ya kwamba ya kuongeza nguvu pale ambapo wananchi wenyewe wanakuwa wameibua miradi na wameianzisha. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo ni la msingi sana. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo ameifanya, ya kwamba sisi kwa mfano kama Serengeti tumepata pesa zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya madarasa, lakini vile vile fedha zingine kwa ajili ya kukabiliana na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo namshukuru sana Rais kwa niaba ya halmashauri ya wilaya ya Serengeti.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.